Na mtazamaji, tukiachana na hayo, Rais William Ruto leo amekuwa na shughuli nyingi huku akihudhuria hafla mbalimbali.
Rais Ruto ambaye alihudhuria kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira jijini Nairobi aliendeleza wito wake wa kuchukuliwa kwa hatua kuhusiana na mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na ufadhili.
Wakati huo huo, rais aliongoza hafla ya kuwakabidhi hadhi za heshima mawakili 54 wakuu wa mahakama kuu kwenye ikulu ya Nairobi.
Ripota ama mwenzangu Gladys Mungai mapema leo alirauka na alifika katika ikulu ya Nairobi na kutuandalia taarifa hii.
Rais leo alikuwa na shughuli nyingi kabla ya likizo ya maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri Day itakayofanyika hapo kesho. Miongoni mwa shughuli za leo, rais aliongoza hafla ya kuwakabidhi mawakili 54 wakuu wa mahakama kuu hadhi za heshima katika ikulu ya Nairobi.
Another clap would be in order.
Aliwataka mawakili hao kutumia nafasi zao kuimarisha mfumo wa haki nchini na kulinda maadili ya kidemokrasia.
With this honor comes an even greater responsibility. You are called to safeguard our democracy, to strengthen our institutions of justice, to support necessary reforms, and to help widen the door of access to justice. It is important that we appreciate that we have a nation to mind and to look after. And whatever it is that any one of us does, we must keep the greater national interest in mind.
Let me begin by congratulating.
Jaji Mkuu Martha Koome ambaye alihudhuria hafla hiyo aliwataka mawakili hao wakuu kuhakikisha maadili yanazingatiwa na kuboresha sura ya idara ya mahakama.
I therefore challenge the senior bar to take the lead in mentoring advocates and in nurturing a professional culture where competence is inseparable from integrity. It falls upon you, colleagues, to ensure that the legal profession remains a guardian of justice rather than merely a marketplace of legal transactions.
Kwingineko, rais alihudhuria kufunguliwa kwa kongamano kuhusu mazingira la Umoja wa Mataifa jijini Nairobi. Alisisitiza kuwa bara Afrika inakabiliwa na mzigo mzito zaidi kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, licha ya kwamba haichangii kiwango kikubwa cha uchafuzi wa hewa, na kutoa wito kwa taasisi mbalimbali kudumisha ushirikiano utakaosaidia mataifa ya bara hili.
Across our continent, from failed harvests to destructive floods, from intensifying storms to conflict worsened by resource scarcity, Africans are paying the price for a crisis they did not create. If this transformation is not aligned with environmental protection, equity, and human dignity, we risk building a new high-tech economy on the old foundation of extraction, exclusion, and pollution.
Baadaye rais alifanya mazungumzo na Malkia Mary wa Denmark pembezoni mwa kongamano hilo la Umoja wa Mataifa, ambako viongozi hao walisisitiza kudumisha ushirikiano kati ya Kenya na Denmark.